Yo, mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Karibuni tena, mimi naitwa MJK Kenya hapa Swift Media. If it's your first time to be here, hakikisha basi please umeweza kusubscribe. Wacha tufikie hapa hata 20K jamani, jamani. Anyway, one of the popping stories ni ambazo zinahusu channel ya Pika na Raych au Raych Gitau kuweza kuwa hacked. Lakini sasa hivi kwenye mitandao kumebadilika. This is after Kenyans are right now attacking the Terence Creative pamoja na Milly Chebby ambaye ni mkewe, wakisema kwamba huenda walihusika na kuhack channel ya Pika na Raych. Hii ni baada ya Pika na Raych kuweza kuclear wa Jesus Family. Kwa hiyo wakasema wa Jesus Family hawakuhusika, na amekuwa akisema hawakutaja mtu yeyote mwenye alihusika, but wanasema wanajua mwenye alihack. Na kwa ile video alisema wenye walihack sijui wako wapi, si hata wako Kenya wenye walihack. So hapo jana pia Milly Chebby wakashoot video fulani pamoja na Terence Creative wakaweka YouTube, and it was so emotional kwa sababu hadi Milly Chebby alilia akisema Pika na Raych aende aseme hakuna mtu alihusika, wa Jesus hawakuhusika, na pia Milly Chebby pamoja na Terence Creative hawakuhusika. That is what Milly Chebby requested Pika na Raych to do because Kenyans na watu wengi wamekuwa wakimuattack sana online, wanawatroll, which is sio fiti manze. Hatuwezi troll mtu na okay, Pika na Raych hakutaja ati ni hao wali hack, walihusika na kuhack channel yake. Alisema tu wenye walihack hawako Kenya. So I don't think we Kenyans we are supposed to go and start kutroll na kuongelesha labda Milly Chebby vibaya. Anyway, inaumiza sana cause hadi alilia, but I think pia Pika na Raych, I think you have to do something about that because at least usafishe, una get usafishe manze, ndio watu waache kuattack mwenye wanafikiria ni yeye na si yeye. Just go and say hakuhusika, hawakuhusika. I think itakuwa fiti because alisha clear wa Jesus. So Milly Chebby amerequest hivyo and maybe Pika na Raych ataweza kuaddress hilo, aweze kuweka wazi aseme si wao hawakuhusika na njia yoyote ile ya kuhack channel yake. Anyway, una maoni gani kutokana na hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao sasa hivi? Kwa sababu manze, kwa hiyo video iko kwa YouTube channel ya Milly Chebby akibonga kuhusu hiyo issue, akiongelea vile Wakenya wanamtroll, wanamwattack pamoja na mpenzi wake. Yani imekuwa so, yani inaumiza sana, inaumiza sana. Ameweza kushare hiyo video pia kwa Instagram akimuomba Pika na Raych au Raych Gitau aweze at least kuaddress hii issue na aseme kwamba hawakuhusika kwa njia yoyote ile. Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, alafu usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa habari nyingi zaidi. Mimi naitwa MJK, kwa hivyo usisahau kusubscribe na kufollow Swift Media katika mitandao ya kijamii at Swift Media KE. Until the next video, bye bye.